Unlock your password.
Nami usiaibishwe bure, ama uende tu home tu tasolvia tu hapo. Mwache usimwaibishe.
Nimekuambia nataka, hebu unlock your password. You know watu kama ni wajinga. Unlock your password, nataka kuona kenye inaficha picha hapo.
Kweli nataka ikae tu. Set ni kaupi maji ya hali ya anga, hali ya katikati. Vitu vipi vinafahamu. Ni aje mzito. Happy New Year guys. Poleni sana kwa kuwasumbua. Sina ubaya, ni greeting tu ya Happy New Year. Tulikuwa tuna roll project fulani hapa na nimeona mkipita. Nikasema it's better niwaambie. Maybe you can be of help ama not of help, but either way kama mmenisikiza nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Aha.
Niwaulize, mmeona sura before? Ama it's not far from being familiar ama ni familiar?
Kind of familiar.
Okay, mi ni content creator. Acha nisiwawaste hata time. I do content creation, mi ni TikTok. Na mimi nikiona watu naona tu subscribers. Sasa ombi yenye nawaomba sana si kitu mbaya, ni mni support tu. Si kifedha, si kihela, but ni subscription. It's a new year, tumesema new vibes, tunataka kufikia watu wengi. Which, speaking of which, nafaa kurepresent Kenya in content creation competition. Na ni aibu sana hadi majirani wangu hawanijui. Natoka around ama hamtoki around,
Tumetoka around.
but hamjakaa huku for long, si ndio? Because nikiona hizi faces they are not familiar, na mimi ndio chairman wa nyumba kumi wa hizi areas. I can give it a guess hamjakaa huku for more than 3 months.
Ah, si bado ni wageni.
True false? Okay.
Eh, I think ni tu.
Imefika 3.
Eh,
Unajua siku hizi buildings mpya zinakuja huku saa pia watu wana, but karibu, it's a good place.
eh, asante.
I hope you live together.
Yeah.
Oh, unajua I have to ask, siwezi assume. So mimi nawaomba tu, mimi ni content creator, huku ndio nimeanza na ni hometown.
Mm.
Na welcome home kwanza, sijui ni nyinyi mtanialika ama ni mimi niwaalike, na mimi nawaomba tu tafadhalini. I know you have friends, you have enemies, you have aspiring friends.
Mhm.
Mimi naomba tu mnisupport tafadhali. This is part of my job. Maybe mmenisikia pahali, let me show you. Msidhani ni con man because pia conning in Nairobi is common sana and I wouldn't wish that for you guys. I'll pass this time. Ever heard of this channel? COMRADES FLAVOUR,
Which flavor?
the only flavor in the city.
Hey, to me, it's my first time, lakini
Unakaa.
Hatusi play at nini. It's your first time.
eh,
Ama ni juu tu ama was it a umesikia pale?
No, lakini I maybe maybe ni shaiona kuna vile unakaa familia kiplani hivi.
Umeniona TikTok ama jina, but I use that name tu. Sidhani kama kuna watu wengi wanafanana na mimi.
Sasa ndio comrade.
COMRADE FLAVOUR is the channel. Karibu hata nakuara. Flavor is the channel.
Eh,
Vitu naitwa Big Man Steve. Lazima ujiite jina kubwa ndio ukuwe kubwa in future. Lakini tunang'ang'ana. This year tuna celebrate our fifth anniversary like kaka.
mm.
Yes, unaona hata videos ni 2000 videos, 490K subscribers.
Mm.
that's nice.
Subscribe.
So si jani tulianza juzi ama nini,
Mm.
Yeah.
but tunasonga songa. Na tumeamini hakuna haja tukae kwa nyumba, badala tuende door to door to campaign ndio tupate watu, because at the end of the day there is nothing to lose.
Alipoa kujituma. Mm. Mm.
Mkinisubscribe nitafika pale, na vile nimeona hata nimefurahia cause kuna news nilikuwa naambia watu when I see this are lovers channel by the way, vile nimeona mnakaa lovers na mmeniambia mnatoka pa, unless you are siblings. Ah, hamwezi kuwa siblings because hata nikiangalia faces vizuri hawa sisi wana ako na round face, mwingine wanasemanga dog face na cat face, so hii haiwezi kuwa sibling.
Hapana. Ah, ni mama.
Is my man.
Oh, ni mama. Hey, msiachane hata vile mmeisema hapa nini, msiachane tafadhali. Okay, there's something we had good news for couple because na hiyo unafaa ni appreciate sana, hata huu ni appreciate sana because I'm coming through for men.
Mhm.
Last year nili end niki come through for women. This time nimesema for men because Valentine's inakaribia na najua umesuffer pocket hii Christmas.
Eh.
Kama ulienda Ocha najua wamekumaliza. Kama ulibaki Nairobi bado festive imekumaliza. Najua Januari Najua Januari iko na 60 days.
Bongi sana. Eh.
So we were doing reconnaissance for Monday by day this week because last year Valentine's we happened to have taken two couples wako wengi wenye waliqualify to Nyali for a holiday because unaona subscribers ni wengi na hatuwezi shinda tunaomba kila siku. We also have to give back, and then being that it's a lovers channel, we also have to do something for lovers. Main reason tunafanyangi hizi vitu for lovers because one, tuna advocate for togetherness. Hatutaki single mothers, wako wengi, single fathers hatutaki, toxicity hatutaki. Nimesikia siku hizi wasichana wetu hawaoleki. Pia nataka pia uambie wasichana, si umeoleka, si umetulia?
Mm.
Wamesema siku hizi wasichana watulii, wakasema vijana wa siku hizi pia wameingia to drugs, hawaoi, wanaogopa ndoa.
Mm.
Umekaa hapa for how long kwa hii ndoa?
Ah, sasa tumeenda 3 years.
Pia umetry. Congrats bana. Not a joke.
Mm.
Mimi na appreciating ukipita one year si michezo.
Eh, mazee.
And kids.
Kids, ah, sasa ni kamoja.
Congratulations. Mimi ni Mluya tu. Lazima ni appreciate. Kama huwa wa appreciate lazima kamoja.
Eh, bana.
She's a good lady. She's for keeps.
She is ni for keeps. Ukiona amefika mahali umepata mtoto.
Wow. Na hakukuja kimakosa mami, anakaa innocent. I hope you are what unakaa.
Yeah.
You are that innocent, si ndio? Usi nini mengi. Unajua siku hizi hata kama mnakuja hii mtaa lazima niwaambie disclaimer, usherati ni mingi sana mtaa.
Bana.
Cause mmeonaona, si mmekaa mkaonaona.
Mm.
Wasichana wanafaa wasikupoteze. Niliona msichana mwingine ameingizwa cocaine, usiingizwe cocaine na bangi mingi, wache mzee. Usianze kuona ma Range Rover uanze kusema tio mzee wangu afanye kazi, ni process, si ni ukweli?
Eh.
Na usione watu wa forex wakupatie pressure bure, wache bwana, tafadhali. Next year I want to meet you with a second born. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Tafadhali. And I know it's possible sana.
Ah, it's possible.
Yeah.
So hizo ndo vitu si advocate. Tunaleta zile real talk kwa society because these things do happen, zina happen. Pressure mingi. Mi sijui ka kuna times mkikosana unapatiwa pressure, but I know they do exist.
Yeah.
Eh, hakuna kitu inakuwa ati nywe.
Yeah, eh.
Eh,
But pia isikuje na madharau. Ikuwe tu positive because I believe today is him, tomorrow could be our next president. Yenye nimeamini.
Maisha sahii ni kuelewana tu.
hapo sana.
Na sasa ndio watu kama nyinyi ndio tunaona tulikuwa tunacarry sasa reconnaissance, tunasema
Mm.
what do we do for our couple this year? A good couple. Lazima they go a good couple, si couple wa kuchochana. Because kuna pia watu wanahusiana na kuna watu wanapendana. Hatuwezi acha watu wanapendana tutumie watu wanahusiana. Watu wakasema we go beyond extraordinary this time. How about tuanze na Zanzibar because mademu walisema wanataka kuswim na matatu. Hata mimi I've never been to Zanzibar, so it is a good idea. Na pia reason we settled for the Zanzibar, it's affordable one. Two, hata watu hawana passport wanaweza organiziwa temporary passport wavuke nao ya one year ni 1500 shillings. At least it's affordable. Najua kuna haja mta wadanganya na wapeleka Miami, na mnajua tu vizuri ni stori za ajabu.
Bana njaa.
Mtu mwenyewe hajatoka Kenya na anataka kuwapeleka Miami, it makes sense, si ndio?
Mm.
Bana, eh.
Tukasema sasa, have you been to Zanzibar?
Ah, bado.
At least wewe,
Bado.
Eh, eh, ah, kuna swali hapo.
would you wish to take her? Sisi tuna sponsor tu, nyinyi mnaenda. At least tupate ka break juu unajua pia hizi relationship at times ziko na stress mingi, depression na pressure that comes with young age, because saizi being having a kid si mchezo, you are a dad na ni reality na haiwezi jirudisha.
Mm. Mm.
Ushaanza the process na imesonga and you have two babies. Huyu pia ni a baby, haelewi.
Eh, analea watu wawili si ati ni nini.
Saa zingine unaweza enda unalea watu wawili na ukienda mboki hivi urudi bila, hawaelewi saa zingine ni kunoma, na pia maybe bosi wako ile side pia hataki kujua.
Eh, eh, haezi.
So tukasema let us rescue boy child as we help them at the same time, as we appreciate two nights in Zanzibar. But they have to be people genuine with one another. Unajua hapo kwa genuine ndio kunakuanga na tashwishi because siku hizi nimenotice pia ladies, kuna wale wako na wanaume watatu watatu, wa Uber, wa nails, wa rent, na sasa wako present ushago kama bwana. I hope mtoto ni wake, lakini
Huyu ni mreal.
Yeah.
unajua last year we were working with the DNA, digital DNA machines, and we realized many people are committing suicide. Hatutaki hiyo. Mtoto ni wake.
Yeah.
Acha nipige DNA na macho nikwambie ukweli. Hebu picha nione.
Huyu ni mreal.
You never know bwana.
Ni mreal.
Siku hizi even Adam thought Eve was real.
Siku hizi kila mtu unaweza tuchukua huko tu ulete kwa nyumba. Cheki.
But sasa huwezi jua mtu. These people, you people have talent in hiding secrets.
No.
Acha nikuambie ukweli.
Kiaji. Pua yenyewe inakuambia. Pua yenyewe inakuambia bro. Eh?
Nimwambie ukweli.
Mwambie.
Mbona una tense nikisema?
Ah, unanijua.
Lakini pua ni pointed, unajua yako si pointed.
Eh?
So but pua yenyewe anyway, you are the one who knows the truth. Unajua kuna some truth that you, God and the devil ndio wanajua.
We know, we know. Hata mimi najua.
But I hope so. I hope so ni wake. Si ndio?
Eh,
Mm.
You are a good girl.
Yeah.
Ever cheated on him before?
No.
Ever kissed other lips before?
Ah,
Ever found yourself in before?
no.
For 3 good years, he's been the only man.
Yeah.
Na forever ever.
Yeah.
I hope you're genuine.
ya cuffed.
I'm genuine.
Unajua kwa nini I always ask hivyo?
Eh.
Because I also want to ask him. Because before tuongee Zanzibar, mi sitaki uende na bwana ya mtu ama bibi ya mtu. I want to ensure you are the only one, you are the only one. Sijui kama umeona YouTube these shows zenye watu waangalia simu and messages nini.
Eh, nimecheki nini content kama hizo TikTok. One, two, one, two, eh.
Asante, asante. Na ni aje umezicheki na hujacheki sura before? Na sisi ndio chairman hapo.
Si nimekushow kuna vile unanikalia familia hivi.
Sasa hiyo kitu nasema it's only for daring people. Hata mimi I'm not that daring kusema yes kwa hiyo. Kwenda Zanzibar ni rahisi, lakini password ni can you allow your phone to be seen? Do you have any secret? Do you have mpango wa kando? Kama una, kama uko nayo. Now you know yourself best. Kama umejiamini, ati simu yako iangaliwe, well and good. Hiyo ni check correct. Naangalia nikipata ni safi. Let's talk of Zanzibar. Nikipata ni chafu, the best I can do is to laugh at you guys. Juu hata mimi niligongewa.
Mm.
Kuna mtu aliniambia pole, it's not personal, it's just part of my job.
Mm.
Eh, Huruma ni estate.
Bana.
Hiyo now you can, it's a discussion between you and your partner. Hapo singi. Hata ask her well, ask him well.
Si tuna ah, tuwezi Christmas tulikuwa tumeenda kugotea mkoro.
Msijiaibishe bure. Christmas mlikuwa wapi kwanza? Saidie no.
Mm.
Msiaibishe wazazi wako. Na wewe pia usiaibishe wazazi wako. Tuna hope Easter mtaenda bado kugotea makwenu.
Ama vacation.
Mnaona mnaona
Ama hiyo Zanzibar, si ndio?
Eh.
nikishika simu mtafika.
Eh, mbona tusifike?
Mtafika Zanzibar.
Mbona tusifike?
Niulize, acha niangalie kando, labda ako shy.
Mm.
Mbona tusifike?
Okay.
Ndio, si tena tuna support talent pia hapa ni ma content creator hivi, si ndio?
Sawa. Mm.
Eh.
It's okay.
Mbona bro tena?
Sisi kutense. Sisi ndio nimekuwa nimekwambia nimeona content kama hizi pale hivi.
Lakini hujaijijua ati this year ni wewe utakuwa wa kwanza kulaunch.
Eh, sikujua nitaipa eh
Ukipata tunagongea unaweza fanya nini? Hapa pia lazima tuende pre-counseling.
eh, zote hizo zote hizi haijai cross kwa akili.
Na wewe ukisikia we si the main one utafanya nini?
So sijui mbona nifikirie hivyo.
Hey, just leave.
Hautalia.
It will hurt. Kugongewa ni uchungu.
Lakini si mwanaume anakubaliwa hata kuwe na wawili watatu.
But hapana. Mm.
Huwezi vumilia.
Ah, ah,
You can't be an option.
hapana.
Sasa utaenda na mtoto. Utaenda ushago iko wapi tuone kama uko na fair enough because men wameamua the same kuaibisha women vibaya.
Eh,
Ushago ni wapi?
Okay. Si believe kama anaweza ni cheat. I trust him.
Uko na fare yenye inaweza kukufikisha ushago mimi.
ai, bro si amekuambia I believe anaweza mcheat.
Lazima akuwe ready. Unaona hatukienda kupimwa ukedi,
I trust him. Mm?
Eh,
lazima kuwe na pre-counseling. Hata kama una lazima pia utense kidogo. Hata kama unajua we ni vajo una tensingi ba. Si kweli?
And trust.
hiyo ndio kitu ya muhimu tu.
Na fair.
Haitaji fare, haitaji fare.
Pia si shida. The only thing yenye namtrust is my man.
Fare ni ya nini?
Nimemjua for 3 years.
Your man, your man.
Yeah.
I love that. Na I get it a lot. You'll be surprised.
Mm.
You're not the only one. You'll be surprised. Nianze na simu ya nani? Hata tusimame tu, tusimame hapa tu. Hapa tu. Hii ni lazima ni capture 3D. Mami, ama unataka kutoroka?
Ah, ah.
Mchuano, unajua mtoto akililia wembe, mpe panga.
Panga.
Acha mkubwa ndiye asimame hii side. Acha mkubwa asimame hivi.
Mhm.
Mama asimame hapa ndiye akitaka kutoroka niambie anatorokea wapi, alisikia wapi. Nianze na simu ya nani? Ni umetense
Anza na yangu.
ya yako.
Mm.
Mhm.
No. Kwanza wewe nimekuweka, nataka kuangalia yako hadi na glasses mbili, si moja.
Noma.
Ushikie mic. Sasa wewe ndio ushike mic. Tunaenda, usidhani naiba namba yako. Unaona saa zile nyinyi mnaunda watoi, mimi huwa naundanga teknolojia yako.
Na usiweke namba yako hapo.
Si unaona kitu nake hii ukaa unaweza zikrama six double plus eight, five, seven. Then una launch, then unapiga hivi, then unangoja.
So hiyo ndo
Anyone who uses this phone, hapa ndio sasa unaulizwanga kwa koti kama umeshika Biblia.
Mm. Mm.
Kuna yeyote anaitumia hii simu? Tunaulizanga in case of any excuse. Because unaweza angalia simu yako anza kusema ni John Tez aliniomba simu, akatext Selina, Selina this X Y. You just know people are nice. Wallahi or not. Anyone who uses this phone?
No.
No one. Usiekelee mfanyikazi. Huyo mtoto kama amekaa 3 years, I believe hata afiki 3 years. Ama anafika.
Bado ndio ana bado tuko tu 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 na miezi kiasi.
Bado.
Acha tusimame hapa ndio hao watu wapite tu kidogo. Sasa bila hiyo gari ipite na watu. Kuja tu mkuu tuangalie sasa na apita tu mkubwa. Miezi kiasi haizi chat I love you, si ndio?
Eh?
Miezi tatu, yani ni 2 years hapo.
Eh, tu sahi ana tu in, in four months sahi.
Wewe haizi text I love you hata kama yeye ni genius, si ndio? Haizi chat I love you, si ndio?
Haezi hazi.
So there is no excuse. So tuingie kwa mchuano. Nenda message pattern pia umewekelea mtu hii
Mchuani.
mchuano. You are strong.
Eh?
You are strong. In case of anything. Are you strong?
Ami niko poa. Mimi sinajua kitu nini. Najua nini.
You're a woman, you're a woman.
Yeah, I know her.
You know how well.
Mm.
Nasikia vizuri you are known. Tunaanza na the heavy words like horny. Ni zile zenye zinaweza fanya ulie in case umepata ameambia mwanamume mwingine. Ushaitumiaje word horny
Mm.
kwake?
Eh.
Ndio hapa sioni. So si maybe ulitumia verbally. Ulitumia verbally ama kuandika.
Eh, kuna sura.
Verbally.
Ama hiyo ni too much information.
Eh? That's too much info bana.
Acha de nyamaza.
Eh?
Come, did you come inside? CUM. PG exclusive. Tunazitafuta vile ziko. Ano results. Uko born again. Nazipata kwa mademu wengi squat. Labda ameambia jirani you are the first one to make me squat. No results found. Bado you are winning bro, you are winning.
Si mimi nakushow.
Wet. Ndio aliambia mtu I'm wet already.
Nguo zangu ziko wet pia.
Haiko. Eh? Ah, naona mnanidanganya mchatingi iko lakini ni sawa. Threesome. Siku hizi hata ma threesome imekuwa mingi Nairobi.
Sasa mna mtoi bana.
Huwezi jua, huwezi jua, huwezi kajua hiyo threesome.
Eh?
Haiko. Mm. Maneno gani? Maneno gani? Maneno gani? Maneno gani? BNB. Ama nalalanga kwa nyumba, no results found. Eh, ama ni lodging. Labda wazae wanakuwa kuko lodging na no results found. Pregnant. Maybe ushashikia mtu mimba na hatujui. Eh, imeanza pre, kumbe ni preferred pregnant. Haiko abortion. Maybe ulichuja mtoto fulani juzi, hata hakuna abo. Protection. Ndio labda aliuliza did you use protection? Hai, ro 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 you are bored. Ro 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 ro. Sioni.
Ni hivyo. Utasheka.
Tumianga wasi gani sasa?
Eh? Eh, hiyo hiyo ni need to know.
Hizi sasa next DICK. Leo, hizi sasa hizi ni exclusive DIC, hebu nione. No results found. Hizi hata sizisemangi. PUSSY sizisemangi hizo.
FUCK.
Eh, hii said inaweza tumika kama matusi.
Siko ndo nataka kusema.
Si kupisha na fish.
Usiseme nimetype kitu. Mimi mkono yangu iko clean. Chukua tu hii simu kidogo tu. Mkubwa chukua kuje. Mami wetu ngoje tu hapo. Ngoja kidogo mama.
Unajua ukitafuta kitu sana huwezi kosa.
Na Mungu ni nani? Nataka tusome na mimi hii kitu, hii word, acha nikushikie. FUCKE everything. Kama tu usiseme ni mimi nimesema.
Everything is okay. The guy F's
Fuck so well. Sifiche.
aiwe.
Kwani mpuaje?
Hizo vitu ulikuwa na type type hapa.
Everything is okay. The guy fucks so well. Na chill next week. He'll be around Nairobi for one week workshop. Hey, tuangalie hizi ni chat gani? 3 January. Hey sis. Lakisi unikali na mtoi nifike ile base nilikushow. Anthony anadai to meet leo juu he's traveling tonight back to Mombasa. Staki ajam like last time November akiachwa na train. Ati ni sawa baby girl, naona mtu anaenda kusikia vizuri leo. Mi bora ucheze kiwewe. Be careful mtu wako asijue hizi maneno zinaweza leta ngori. Ati thanks, usijali, I will definitely. Mi tu shida ni pesa, unajua tu baba mtoto naye hana kakitu. Mimi chacha tuangalie ule.
Ngoja, hii namba ni ya nani?
Hiyo ni Sophie wana chat. Msanii anaitwa Sophie ama kama ni boy sijui. Ati thanks. Mi tu shida ni pesa. Unajua tu baba mtoto na yeye hana kakitu. Mimi vile Anto ananitobokea siwezi mind kumpe pia. He promised kukienda poa ananitafutia kazi Coast. To more winning seas ndio hapa naona 4th January nimekuwekea 1K and many thanks.
Che,
Ati kuliendaje? Ati everything is okay.
hebu nione hii, what the hell?
Everything is okay. The guy fucks so well. Na next week he'll be around Nairobi for a one week workshop. Ati eish, pole basi. Nitafutie moja pia atiweka na jimu wako.
Ni
Si ndio hiyo. Mami, utaki ko Zanzibar shwele. Alitoto anakuaibisha bure. Ama kuja umuonyeshe. Hiyo ni ya kwa FUCK ndio imenipeleka hapo. Sijui gani tena ingenipeleka wapi. Sijamna bro, ni normal tu vile unamtrust.
Kanzu nikuulize swali moja.
Ulize.
Mimi ukisoma hizi vitu nilikuwa nafikiria ni mimi anaongelelea. Antoni nani?
Ni beshte yangu.
Antoni nani?
Beshte yangu.
Beshte yako. Beshte yako. Beshte yako hivi ni mabeshte wanaongeanga? Hivi ni mabeshte wanaongeanga? Si ndio naongelesha kuna mkuu bubu.
Hapana. Ni beshte yangu ilikuwa nitafutie choo.
Alikuwa anakutafutia job. Mombasa, ulikuwa umeenda Mombasa. Hiyo anakutafutia job umeenda kusikia poa. Job ya kusikia vizuri.
Si hivyo babe, wacha
Usiniguze.
babe,
Si hivyo ni
Hiyo ni job gani alikuwa anakutafutia hiyo?
usianze kunibeba ujinga nini? Hizo ni nini?
Na ukwe
Hizo ni nini naona hapo?
kuwa honest.
Hizo ni nini naona hapo?
Who fucks so well?
wewe umetoa wapi hizi message?
Acha kushinda ukileta acha kushinda ukileta anaingilia mambo yetu kwani yeye ameandika hizo message?
Si yeye ndo anaingilia mambo yetu. Mambo babe, message isifanye tukosane.
Sijana umeandikia so huyo si Sophie mlikuwa mnaongea na yeye.
Hizi ni message tu. Babe, ni message tu. Kuna kitu ingine.
Unaniona mimi mjinga, si ndio? Unaniona mimi mjinga.
Babe, ni message.
Usiniguze. Huyo si Sophie, ule beshte yako, mnashindanga na yeye. Kumbe hivi mnaniambia sijui umeenda girls night out. Huku ndiko mnaendanga? Hii ndio girls night out.
Lakini babe, usi overreact. Ni message tu.
Ni si overreact nini na usianze kunibeba ujinga. Message nini? Juu nilikuwa nimekwambia hizo ziko hapo ni punda.
Babe, mtu asikuje kuingilia katikati yetu for 3 years because of message.
Mi hata sijaingilia kitu.
Wewe umetoa wapi hizi message?
3 years. 3 years na nimeona hiyo message
Mimi niko tu.
Umetoa wapi hizi message?
zingine. Kwa hivyo
Message ni hata.
usianze kunibeba ujinga.
Ukizidelete ulizipeleka wapi?
Usianze kunibeba ujinga.
Hmm?
Hizi si message ama hizo nini nimeona hapo? Hizo ni mang'ombe nimeona hapo.
Babe, tuende tuangalie.
Tuende tuongelee nini? Tuende tukaongelee nini?
Babe, tuko kwa barabara eh.
Na usiniite babe tena.
Si una accept pia unafunguliwa.
Nimekuuliza swali moja, hebu ngoja, nimekuuliza swali moja, Anto ni nani? Na usianze kunibeba ujinga.
Nikwambia ni beshte yangu,
Anto ni nani? Mimi si mtoto. Anto ni nani?
ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako, hizo ndio vitu mnafanya na marafiki zako, si ndio?
Ilikuwa nitafutie job.
Eh, alikuwa akutafutia job ya kwenda kusikia. Unajisikiza kile unasema eh?
Babe, tuende tuongelee mambo kwa nini tuko barabara.
Tuende tuongelee nini? Hebu kwanza tu usinikaribie. Hebu usinikaribie.
Tuongelee mambo kwa barabara babe.
Yaani
Aki, twende home, twende tu.
hebu usinikaribie tafadhali. Don't test my patience. Usinikaribie. Yaani mimi najua nimeacha bro. Ndio maana yaani mimi nakuacha kwa nyumba na mtoi, unaachia mtoi Sophie, wewe ndo kahanyahanye huko nje, si ndio?
Si hivyo una overreact.
Ati ni do. Na hiyo do unasikia hapo sijui anasema sijui anapewa. Hakuna kitu anaweza nunua kwa nyumba huyu. Kila kitu ni leta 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 leta. Nikose kuleta sometimes hata ni vurugu. Yaani for how long umekuwa ukinidanganya?
Babe, usisikize mambo ya watu.
For how long umekuwa ukinidanganya? Imekuwa ikiendelea for how long?
Hakuna. Hii ni message. Wewe umetoa wapi hizi message? Unakuja kutuharibia na we were so okay.
The fact that unajaribu kunibeba ujinga hata ndio inani piss off kabisa.
Wewe ukipatiana simu huku juu unacheza.
The fact that unajaribu kunibeba ujinga hata ndio inani piss off kabisa. Kwa hivyo mimi si ni wajinga hatujui kile. Mimi sijui kusoma message. Sijui kile naona hapo hivyo. Na nita confront huyo Sophie. Yaani after all this time, for how long umekuwa ukifanya hiyo ufala? Umekuwa ukihanyahanya for how long?
Nimekwambia is just a friend.
Yaani bro, udem amekuja kwangu, tumesettle hivi, tumepata mtoi. Mimi na provide kila kitu, kila shit. Sinakwambia juzi tumetoka ni hii Kristi tuko tumeenda home. Sasa nimempeleka home nikampiga intro kwa mokoro wakiwa na mtoi. Usikiri tulikuwa tumeplan turudi fifth.
Babe, vitu zetu usiweke public.
Ikifika ebu nyamaza, siwe naongelesha na shut up. Nimempeleka hivi nimeenda kumpeleka nyumbani waende wakasalimia madhe wakiwa na mtoi. Bajeti yangu ilikuwa inasema tunafaa kurudi lini? Fifth. Tumefika hapa hivi first. After tumeruka mwaka ndio ameanza kunikimbisha, hey, sijui kuna shughuli, sijui kuna shughuli anaitwa. Utaelewa anyway, at the end of the day kila ni mtu mzima hawezi mzuia hustle, si ndio? Kumbe hii ndio hustle ulikuwa unakuja.
Babe, tuende tuongee.
Twende tukaongea nini?
Usiweke maneno yetu kwa social media.
Maneno gani? Maneno yetu imeishia hapa, nimekwambia wewe ndio usimame na huko.
Sio
And if you know what's best for you, usiniguze.
babe.
Usianze kujililisha. Usianze kujililisha hapa wewe.
Babe, usikubali huyo akuje kutuharibia marriage.
Si kitu, si chakula anaweza nunua, si kitu anaweza fanya. Sasa okay, sasa umegain nini?
Usikubali marriage yetu iharibike because of
Are you even sorry?
Wewe unaona usori ama anajaribu kunibeba ujinga. Wewe unaona hata anajifanya hadi hakuna kitu, ni kama mimi ni fala. Hizi ni kumbavu sana, sijui kusoma message. Si ni wewe tu ulienda shule? Wewe unaona hata any sense of remorse kwa hiyo uso yake? Mm. Kwa hivyo nakubuyia hivi ming'aro ndio uende ukang'aria wanaume, si ndio? Kubuyia ming'aro ndio uende ukang'aria wanaume, si ndio?
Babe, tuende tuongelee maneno.
Na nimekuambia usiniguze. Don't test my patience. Usiniguze. Unajua mtu ananyama zangu unaonekana
Babe, twende home. Twende home tumalize hii maneno. Tusiweke maneno. No, barabara watu wana
shut up. Unajua home ni kusema nini? Unajua home ni kusema nini?
Huyo hatu usimchape huyo.
Unajua home ni kusema nini?
Yeye hawezi saidika.
The fact that anajaribu kunibeba ujinga hapa tena inanipisa. Unajua home ni kusema nini?
Ona watu wanatuangalia shule.
So tunafanya nini? Tukupigie makofi ndio aache kutuangalia? Nimekuuliza swali moja na hujanijibu mpaka saa hii. Anto ni nani?
Usiseme ni rafiki yangu.
Huyu atakwambia ukweli mkubwa, atakuwestia tu time.
Tulijiona kijismailisha smailisha hapo. Come to think of it. Umeona ulikuwa restless hivyo tukiwa ushago. Na kushinda na tule tusimu unashinda ukienda kuchukulia hapo nyuma ya nyumba. Nishangange ni nini? Sijui niambie ni issues zako. Ni nini anakupatia? Ni do?
Babe, calm down. Calm down.
Udemo, hebu muangalie. Unaweza sema ni demo anasafa? Si ati vile ati niko na white collar job nini? Ni hustle, bro. Ati ndio jaribu kuweka dis.
Babe, acha kuweka.
Hebu nimekwambia you shut up.
Usiweke maneno social media. So we can talk about this.
Nini? Si hao ambao unaenda kuhanya nao huko si wanajua? Si ni kama ni mimi tu siku anajua. Si ni akina Sophie? Basi unaona kuhanyahanya nao huko nje.
We can talk about please.
Talk about what? I think nimekuwa nimetulia hivi, unanisomanga hivi, unaniangalia na kaa king'ombe fulani, si ndio? Ukiniangalia hivi nakanga mjinga sana, si ndio? Vile tu unakuanga kitu kitokea tu nakuanga willing tu kuoverlook tu isipite. Ati in the name ni mtoto tunalea. Yaani mimi mtoto wangu namwacha kwa nyumba. Unamwacha na Sophie kila siku. Kwa hivyo Sophie ni yeye ananilelea mtoto, si ndio? Unamwacha na Sophie kila siku.
Hizi ni message. So hakuna
Nimekuuliza how long has this been going on? Nataka kujua ile trauma umeweka mtoto wangu, umemweka trauma for how long?
Huyu atakwambia ukweli mkubwa.
babe, tuende.
Eh?
Hakuna watu. Twende
Watu nini?
Hawezi kuambia ukweli.
twende tu tumalize hii maneno ya home. Please.
Buni tulie. Buni tulie.
Please. Sio hivyo babe.
Eh. Bana ndipo mtu ana hustle bana.
Mwongeleshe wewe. Wewe ndo umeleta hii maneno
Ndio.
Niongelesha niambie nini kwani alikuwa uko ni alikuwa amekutuma huko uende
yote.
Mbili.
ukanyanya huko nje.
Ende tu mdiscuss tu vizuri home, mtasolve tu kila kitu.
Ni yeye ndo ameleta hii maneno yote. We were just okay.
Ameleta hiyo maneno yote ni ameweka hizo message kwani acha kunibeba ujinga. Hebu fungua hiyo simu. Fungua hiyo message tena. Fungua hiyo simu ni mimi nimenunua ama nipiganisha na huko. Shit. Unlock your nini? Password. Unlock your password.
Kubwa usimwambie, mwachane tu hiyo.
Unlock your password. Hiyo simu ni mimi nimenunua ama niipasulie hapa hapa. Unlock your password.
Nami usiaibishwe bure, ama uende tu home tu atasolvia tu hapo. Mwache, usimwaibishe.
Nimekuambia nataka hebu unlock your password. You know watu kama ni wajinga. Unlock your password, nataka kuona kile inaficha picha hapo.
Wewe ni kama
Usimwaibishe, mwache.
Eh.
Ulienda na yeye home.
Unasema aje tumeenda home, tumefurahia, amejiintroduce kwa mpaka hakuna mzee sahi home amjui. Na kumbe tulienda before Chrissy tumekulia home, tumerukia mwaka hapo hapo home. Na kiwa hapo hata unaweza jifanya ni the perfect wife. Sijui ni ile kusaidia kila ati nimtulize.
Enda enda tu mtulize tu. For the sake of your kid tu. Come tu down ndio muangalie the best way forward.
There's nothing about coming down hapa hivi. Muni atoke tu aende aende na aende na aende na aende na aende kabisa na make sure mpaka mahali ataenda si mahali tunaweza kuwa tunapitana na yeye.
Iza lakini.